Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club pamoja na uongozi wake katika harakati nzima za kuhakikisha kwamba wameweza au wanafuzu hatua ya nusu fainali, kwa sababu hivi sasa tayari CAF wamekwisha kuchezesha draw na Simba ameshafahamu wazi kwamba hatua ya robo fainali anakwenda kucheza na timu kubwa barani Afrika, timu vigogo, timu ambayo ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita, timu ambayo imetoka ikiwa ni bingwa kwenye kundi lake. Hawa ni Wydad Casablanca. Sasa leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na mustakabali mzima wa kocha Robertinho wa Simba, kipi ambacho kinaweza kumtokea endapo atashindwa kuifikisha Simba katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu ndo hatua ambayo ni lengo lao kwa mwaka huu hapo kuhakikisha kwamba wanaifikia. Sasa akizungumza Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba. Ahmed Ali ameweka wazi kabisa kwamba Robertinho kwenye mkataba wake, moja kati ya vipengele ni kuhakikisha kwamba anaifikisha Simba katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu hatua ya robo fainali ni hatua ambayo amekuwa akifikia mara kwa mara kwa misimu mingi tokea wameanza kushiriki michuano ya kimataifa, hasa ikizingatiwa miaka ya hivi karibuni ambapo Simba wamekuwa wakifika hatua ya robo fainali. Kwa imekuwa ni sehemu ambayo wamejitafuta na hatimaye wakawa wamejipata. Kwa hatua mpya ambayo wanaipambania kwa hivi sasa ni nusu fainali, na kibarua ambacho Robertinho anacho ni kuhakikisha Simba inafuzu hatua ya nusu fainali, na akishindwa kufanya hivyo basi inawezekana kibarua chake kikawa matatani, japokuwa ni kwamba hawatataka kumfukuza ile kiubaya, ila lazima wakae chini kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kwamba hajafikisha Simba nusu fainali, lakini je, anaweza akapewa nafasi na labda akaitengeneza timu vizuri. Lakini endapo kama itaonekana ameshindwa kuleta matokeo ndani ya Simba, basi kibarua chake kinaweza kikawa matatani. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali ambaye ameweza kuzungumza akiwa anafanya mahojiano kupitia kipindi cha michezo pale asubuhi upande wa EFM. Kwa hiyo kwa sasa Robertinho anayo kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anakuwa anaifikisha Simba nusu fainali. Kwa hiyo akishindwa tu ajue yapo mawili, kwamba aidha akamwagwa chini au kama atakuwa na mwelekeo mzuri basi anaweza akamwacha akaendelea kuifundisha Simba Sports Club kama sehemu ya uwekezaji au sehemu ya kuendelea kuiandaa timu kwa ajili ya michuano ambayo inafuata. Simba wamejitafuta wakajipata. Kwa hiyo hivi sasa sehemu ambao wanaendelea kujitafuta ili wajipate ni kwenye hatua ya nusu fainali. Na hii kama Simba watafanikiwa msimu huu hapa kwenda hatua ya nusu fainali, kwa wao itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu watakuwa wameongeza branding, lakini pia watakuwa wameongeza thamani yao kwenye michuano ya kimataifa, hata wanapokuwa wamekutana na timu zingine au hata wanapokuwa wanataka kuingia makubaliano na wadhamini ambao wanataka kwa support kwenye shughuli zao ambazo wanakuwa wanazifanya kila siku, basi Simba watakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu mdhamini anapokuja anajua kwamba kama timu hiyo inafika hatua ya nusu fainali katika michuano ya kimataifa, anaelewa moja kwa moja kwamba huduma au bidhaa ambazo anataka kuzitangaza au kama ni kampuni lazima itaenda mbali zaidi na watu wengi wataweza kuifahamu kupitia timu ambayo anaidhamini. Kwa hiyo Simba wanayo kazi ya kufanya. Wydad Casablanca sio timu nyepesi hata kidogo, lakini haimaanishi kwamba haifungiki, kwa sababu kwenye mchezo au mpira wa miguu chochote kinaweza kikatokea, ili mradi tu ni kujipanga vizuri kabisa. Mtazamaji wa Umela Media, mimi nikuulize tu kwamba unaiona wapi Simba mwaka huu katika michuano ya kimataifa? Hivi unaiona ikitinga hatua ya nusu fainali au fainali kabisa?
Unaweza ukanijuza hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, na mimi nitapitia na wenzako pia watajifunza zaidi na zaidi. Lakini pia usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media, na nikuambie kwamba tunathamini sana uwepo wako. Asante.